Genesis 27 verse number 40. Na kichwa cha ujumbe ni breaking the yoke from your neck. Breaking the yoke from your neck. Kuvunja isoki. Kuvunja isoki kutoka kwa shingo lako, kutoka kwa mabega yako.
Kila nira ivunjike.
Haleluya. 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 Nisomee Genesis 27 verse number 40.
Amen.
Mwambĩlĩlyo.
Nĩkwatya twĩ vamwe. Ĩvuku nĩ Mwambĩlĩlyo kĩlungu kya 27 mũsoa wa 40 mpaka
Only 40.
nisoma mũsoa wa 40 peke yake. Amen.
Amen.
Genesis 27 verse 40.
Verse 40.
Bwana asifiwe sana. Taenda kusoma neno la Bwana linasema, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Nitarudia, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Rudia tena. Nitakusomea na lugha ingine.
Amen.
Kwondu wa ũthyũ waku ũkeethĩwa thayũ, naku ũkamũthũkũma mwana mwenyu, na kũkeethĩwa, shika hiyo, na kũkeethĩwa yĩla ũkavonoka ũkathingithia ĩsoki yaku yume ngingoni yako. Baba, ni asante ni kwa neno lako. Tuko chini ya uvuli wako, nena nasi sawasawa na maadili na neno lako. Baba, kwa Roho Mtakatifu mwalimu wetu katufunulie zaidi, nao ukatukuke. In Jesus name we pray.
Amen.
Amen, amen, amen. Breaking the yoke from your neck. Kuvunja nira katika shingo lako. Haleluya.
Amen.
Maandiko imetuambia mahali tumesoma katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 40 ya kwamba na itakuwa, na itakuwa, na itakuwa. Wakati unaongea itakuwa, hiyo ni mambo ambayo ni future tense. Wale wamesoma Kizungu kidogo, ni mambo ambayo itakuwa, mambo ambayo itakuja. Haleluya. Ni mambo ambayo sio ya saa hii, sio ya leo, ni mambo ambayo itakuja. Na kama ni ya leo, ni mambo ambayo ilikuwa inakuja kufanyika. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunapojaribu kuelewa juu ya hili neno la Bwana, utapata ya kwamba wakati Yakobo alitaka kubariki watoto wake, haleluya, Isaka na Esau, aliweza kuambia kijana mkubwa ya kwamba enda unitayarishie chakula kizuri, uniletee nikule kama baba yako, nikakuachie urithi wa uzao mzaliwa wa kwanza.
Amen. Yes.
Maandiko inatuambia kwamba alipoambia Yakobo atayarishe chakula, hivyo ndivyo alifanya, na urithi ukaenda hivyo.
Amen.
Sema urithi ukaenda hivyo.
Urithi
Urithi ukaenda hivyo. Na wakati Esau anakuja kwa baba yake, anamwambia baba, nimekuja, nibariki, nimekuletea kile unapendanga. Mzee anajaribu kushikashika kwa sababu alikuwa katika uzee, hakuwa anaona vizuri, anajaribu kushikashika, anasikia na kweli huyu ni Yakobo, huyo ni Esau.
Amen.
Lakini naye Yakobo alikuwa ametumia njia ya kujitengeneza, akatengeneza ngozi la mbuzi ili akishikwa asikike manyoya. Haleluya.
Amen. Amen.
Lakini wakati Esau anakuja kwa baba yake anamwambia, sina baraka zingine mtoto wangu, nimepeana zote. Message yako iko, yangu iko hapo. Nataka kukuleta ili ukuje pale. Anamwambia baraka zote nimepeana. Esau anamwambia, dadi, si unipe kandogo kale umebakisha. Anamwambia hakuna.
Yes.
Haleluya. Na alipomwambia hakuna, ndipo alikuwa wanaongea na anamwambia basi ni kwa sababu nimeachilia baraka zote, sijabakisha hata kidogo. Basi wakati utachoka, sema wakati utachoka, wakati utachoka na kutawaliwa na ndugu yako, kwa sababu tayari nimempea mamlaka ya kuwa ndio kiongozi wako. Basi wakati utachoka, utavunja nira.
Yes.
Baba yake anamwambia wakati utachoka na kutawaliwa na ndugu yako, utavunja nira. Haleluya. Kitu cha kwanza ni kuelewa ni nira ya aina gani ama ni isoki ya muthemba wiko.
Amen.
Haleluya. Naongea na mtu anaelewa amebeba isoki ya aina gani. Understanding the yoke. Isaac aliweza kupokea baraka.
Amen.
Yakobo aliweza kupokea baraka za baba yake Isaac na maisha ikaendelea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapoongea juu ya isoki ama nira ama yoke, tunaongea juu ya yale mambo ambayo inatufunga, yale mambo ambayo imetufunga, the bondage. Hiyo ni isoki number 1. Haleluya.
Amen.
Kuwa katika mfungo fulani, wewe ni mateka fulani, umefungwa. Haleluya.
Amen.
Ya pili ni oppression, kuwa umefinyiliwa mahali huwezi ukajinasua. Unajaribu kujinasua kwa umasikini, unapata haiwezi, kwa sababu nira ulibebeshwa. Unajaribu kujinasua kwa mambo ambayo kwako umejaribu kuacha, unapata haiwezekani. Umekuwa oppressed, umefinyiliwa na maisha.
Hey.
Mambo la tatu ni limitation. Unapata ya kwamba umewekewa yoke ya limitation, mahali ulifika huwezi ukasonga pale.
Mm-hmm.
Wewe mahali ulikanyanga hivi ukaenda forward, unarudingi nyuma, hauwezi ukapita pale, kwa sababu kuna block ambayo umewekewa ya yoke. Haleluya.
Amen.
Na la mwisho ni ya kwamba unakontroliwa ama you are being controlled by something or somebody. Unapata ya kwamba kuna nguvu ziko katika maisha yako zinakucontrol kama remote.
Mm.
Kuna remote ya maisha yako, ukijaribu kuinuka kidogo, remote inakushusha. Ukijaribu kuenda kidogo hivi, inakurudisha. Ukijaribu kuchukua hatua moja, remote inakurudisha, kupitia kwa mtu ama kitu.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Vunja hiyo.
Esau aliambiwa ya kwamba utatumikia ndugu yako Yakobo, meaning that yeye aliwekewa nira eti iwe soko ya lifetime.
Mm.
Alifungwa nira ya maisha yake yote. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo watu wamefungwa, wamefungwa yako ya aina tofauti tofauti.
Amen.
Unapata ya kwamba katika familia ulifungwa isoki ya kustruggle, kung'ang'ana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapata ya kwamba mambo ya kifedha ni kung'ang'ana throughout. Unapata ya kwamba spiritual oppression imejaa katika maisha yako. Unapata ya kwamba Utakaa nayo. Hallelujah.
Amen.
Family struggle, financial hardship, spiritual oppression, delay in your destiny. Hayo mambo yote yanakuwa ni isoki. Nataka utumie jina hili, ikikuja kwako unasikia inaingia mahali. Haleluya. Lakini kuna habari njema. Sema habari njema.
Habari njema.
And habari njema ni ya kwamba your yoke is not permanent.
Yes. Amen.
Sijui kama kuna mtu amenisikia. Your yoke is not permanent. Because it shall come to pass. Maandiko imetuambia kwamba na itakuwa.
Yes.
Sikiza hiyo neno vile imeanzia. Na itakuwa na kukeathiwa ila winoa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati na kukeathiwa umefika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
It shall come to pass. Now it is today.
Amen.
Hallelujah. Meaning that kuna muda ambao ulipeanwa. Isaka akapea Esau, akamwambia kwa muda wako wote utasabu ndugu yako, lakini itafika wakati utachoka.
Yes.
Point iko hapo.
Mm.
Itafika wakati utachoka.
Yes.
Wakati utachoka, hapo ndipo utajua Isoki is not permanent.
Yes. Yes.
Hallelujah. Wakati utachoka ndipo utajua hii kitu umebebeshwa is not permanent.
Hallelujah. Ndio.
Ni kwa sababu gani? Situation ama hali ya maisha yako inakuanga na expiry date.
Yes. Inakuwa na expiry.
Hallelujah.
Amen.
Hali ya kung'ang'ana kwako iko na expiry date.
Ndio.
Hali ya kulia kwako iko na expiry date.
Yes.
Uliza Hana yake ilifika mwisho na akapata Samueli kwa sababu it is matter of time.
Yes. Yes. Yes.
Wakati muda unaendelea inakuwa na itakuwa.
Yes. Yes. Amen.
Hey, your struggle is not your final destination.
Amen. Yes.
Yaani kung'ang'ana kwako sio mwisho ati umefika destiny.
Amen.
Ati wewe sasa maisha yako ni ya kung'ang'ana throughout.
Ndio.
Ati wewe ni wafikie mwisho, wewe ndio kung'ang'ana tu.
Hapana.
Ni kung'ang'ana tu.
Aye.
Mtu yule ili atangania ninang'ang'ana tu.
Aye.
No, ni kwa sababu the yoke has an expiry date.
Yes. Yes. The name of Amen.
Hallelujah. May God help us. Mungu atusaidie.
Ndio.
Chochote ambacho unapitia.
Mm.
This is a declaration. Nini kutangaza?
Yes.
Chochote ambacho unapitia.
Oh, yes.
Nasema chochote ambacho unapitia.
Yes.
Sikiza vizuri, nasema chochote unachopitia.
Yes.
It has an expiry date. Na lazima itakuja kupita.
Yes. Yes.
Lazima itakuja kupita.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini itakuja kupita? It is not permanent.
Mm-hmm. Si ya milele.
Sio kitu eti ni ya milele.
Sio ya milele.
Ati umasikini tu akwangania.
Milele.
Ati we ndo manga. Paloto mwokwata mundu wa ndithia. Enda kwangania wako hapo.
Mm. Mm.
We ndo mundu akukwemea mavuti. Enda kwangania wimethia onthe mau. Na ino kuemea munda wako onthe wiki ata.
Mm.
Si kawaida mpendwa. Usifikiri ni kitu mzuri sana.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sio kitu mzuri sana kwa sababu hiyo ni isoki.
Yeah. Yeah.
Is a yoke. No child.
Vunjike kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
The turning point is today. Number 3.
Is today.
Hallelujah.
Amen.
There is a turning point.
There is a turning point.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, kwina vandu vaukomokea.
Yes. Amen.
Hallelujah. Kuna mahali pa kupindukia.
Mm. Turning point.
Ambia mtu siku ya kupinduka ni leo. Ambia mtu siku ya kupinduka ni leo.
Yes.
Ambia mtu siku ya kupinduka ni leo.
Siku ya kupinduka ni leo. Siku ya kupinduka ni leo.
Kwa sababu gani?
Yes.
It is not permanent.
It is sio ya milele.
It is not permanent. Wacha nikuambie mpendwa,
Amen.
Oh, yes.
Mm.
ile siku utachoka na hali yako.
Ndio.
Naongea na mtu, naongea na mtu.
Yes.
Amen.
Ile siku utachoka na hali yako, utavunja nira.
Yes. Amen.
Tavunja.
Nasema ile siku utachoka na hali yako utavunja nira.
Ninavunja leo.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Esau aliambiwa, when you become restless, wakati utachoka.
Yes.
Tuko hapo sasa.
Amen.
Wakati utachoka, wakati itakufika wapi?
Hapa.
Hey. Wakati utasikia imekufika wapi?
Yeah.
Mtu anakasirika anasikia, na ninasikia fulani amenifika wapi?
Hapa.
Huyo ni mtu ambaye akimpata hata anaweza muumiza, kwa sababu amemfika wapi? Amemfika wapi? Naongea na mtu ambaye amefikwa na hali wapi? Haleluya. Hey.
Hey.
Yes.
Na enda kwa bau, hii neno sio yako.
Hey. Hallelujah.
Tafadhali nikuambie ukweli.
Yes.
Hallelujah. Mimi niko mwisho.
Haleluya.
Amen.
Lazima uchoke. Sawa kaambiwa ya kwamba wakati utachoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia kidogo na hatutasoma, andika tu kwa kitabu yako. Wafalme wa Pili 8 mstari wa 20 mpaka 22. Second Kings 8:20 to 22. Utapata ya kwamba Yakobo, Esau, sorry. Esau ile familia alizaa iliitwa Waedomi, Edomites.
Wando.
Haleluya. Hii ni Biblia kidogo. Iliitwa Waedomi. Nayo ile ndugu yake alipata iliitwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa muda mrefu sana akawa anaongozwa katika utawala na ndugu yake kama vile ilinenwa na baba yake Isaka. Na Yakobo akawa ndio anatawala Esau, anatawala Israeli na anatawala Waedomi. Haleluya.
Amen.
Akiwa amechukua utawala kwa sababu Waedomi walibebeshwa na wakaambiwa mtakaa chini ya ndugu yenu mpaka wakati mtachoka.
Amen.
Sasa ukisoma hiyo neno, hatutasoma, andika, utaenda kujisomea. Utapata ya kwamba Waedomi walifika mwisho.
Yeah.
Haikuwa muda mfupi.
Yes.
Amen.
Baada ya muda na generation ikuja, walikuja wakakata kauli na wakajichagulia uongozi.
Hey. Yes. Yes.
Wakasema kutoka leo hatutaongozwa tena na Yakobo, hatutaongozwa tena na Yakobo.
Yes.
Sisi tutasimama, tutapigana vita mpaka tuchukue uongozi wetu.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ukisoma hapo utapata maana ya muda. Na ndio maana nilikwambia na itakuwa.
Yes.
Mpendo, nikwambie, hiyo hali uko nayo sio wewe umeanzia. Roho ya umasikini haijaanza na wewe. Enda ufuate iko na generation kwenu. Enda ufuate roho ya magonjwa iko na generation kwenu.
Uh-huh.
Enda ufuate roho ya chuki na umang'aa iko katika maisha ya familia yenu.
Hey.
Enda ufuate hapo nyuma ilikuwa na nani na nani?
Yes.
Uh-huh.
Nani alikuwa tasa kwenu?
Hey.
Nani alikuwa mchawi kwenu?
Hey.
Nani alikuwa mganga kwenu?
Yes.
Unapata baba yenu, usipoenda kwa mchawi, kwa mganga huwezi ukaendelea, kwa sababu kuna neno ambalo ilianza pale na inakusukuma. Lazima ukae katika lineage ya kiuchawi, lazima ukae katika lineage ya waganga, na sio wewe, ni huko nyuma.
Yeah.
Kata kauli.
Yes.
Ukifuata utapata ya kwamba kuna maroho inasemanga kama hapa hakujai kuwa na baisikeli katika generation nne, wewe ni nani ukuwe na gari?
Yes. Oh yes.
Na inapingana na hiyo, si eti imeanza saa hiyo.
Yes. Hey.
Lakini wacha nikuambie mpendwa,
Yes.
Hallelujah.
utakapojua vizuri na uchoke useme ya kwamba mimi sitaki kujua ni gani ambayo Waedomi waliwekewa, sitaki kujua Esau aliambiwa nini, mimi nitavunja.
Yes. Yes.
Sitakaa kwa umasikini, sitakaa kwa kuchekelewa, sitakaa kwa magonjwa, sitakaa kwa kufinyiliwa, sitakaa. Oh.
Yeah.
Hey.
Ninena mundu uthatite bebana.
Ndio.
Shani niwaambie wapendwa, ujue kama kwenu kuna hiyo lineage ya kiuchawi, hata ukiokoka na utoe ushuhuda mrefu kutoka ambako kwa lami, bado uko na alama.
Mhm.
Bado uko na alama.
Yes.
Lazima ujikatanishe uchoke.
Mm.
Lazima uchoke na useme sitaitanishwa na nyinyi.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu lazima tukatae kukaa katika bondage. Hiyo ni namba moja.
Tunakataa.
Lazima tukatae.
Yes.
Lazima tukatae ku remain in bondage. Lazima tukatae na kukaa katika hiyo hali ya kufungwa. Lazima tukatae kukaa maisha ya kutosheka vile ilivyo.
Mm.
Ni roho mbaya ya kutosheka. Wakati utasikia unatosheka kwa sababu umekula chakula ya leo na umetosheka, kuna shida.
Yes.
Ni kwa sababu kile kifungo na ile roho imeachiliwa, ni utosheke vile hali.
In.
Lazima mpendwa ukuwe na ule anga. Sema ule anga.
Oh yes. Holy anger.
Ule anga kisungu ni ati, Kikamba ni ati. Ithato, ithe. Kukasirika rohoni inaitwa ule anga. Inahitaji mtu ambaye ako na ule anga
Mm.
atangaze ukombozi.
Yes.
Amen.
Atangaze ukombozi.
Yes.
Amen.
Lazima mtu akasirike.
Yes.
Mpendwa, wacha nikwambie. Unaona hiyo mambo unashindana na kuacha. Unaona mambo tudogo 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 unasikia kwako ni mzigo ulishindwa na kuacha. Ni vile hujawahi choka. Wakati utachoka na shetani,
Yes.
utamwambia shetani, hii soki ninaiondoa kwa mabega yangu.
Name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu ambaye amechoka na anasema ya kwamba mimi sitakaa nikiwa mfungwa.
Yes. Yes.
Sitakaa nikiwa mfungwa wa familia yetu.
Yes.
Sitakaa nikiwa mfungwa wa watu wetu.
Yes.
Sitakaa nikiwa mfungwa wa ndoa.
Yes.
Sitakaa nikiwa mfungwa wa shida. Sitakaa nikiwa mfungwa wa maeneo. Ni kwa sababu neema imeachiliwa na maandiko imetuambia kwamba itakuwa utakapochoka. Kwa hivyo lazima nione mtu ambaye anasema mimi nimechoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukichoka utatangazia shida ikuondokee.
Yes.
Haleluya. Ni kwa sababu hapo ndipo wakati Edomites ama uzao wa Esau uligundua ya kwamba hauwezi ukajitawala, ulichoka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukafunja nira, ukafunja nira,
Amen. Amen.
Yes.
ukafunja nira,
Yes.
Amen.
kwa sababu lazima nira ivunjike siku ya leo.
Amen.
Nasema lazima nira ya mtu ivunjike siku ya leo.
Amen.
Nasema kuna nira imeenda kuvunjika siku ya leo. Ni kwa sababu kuna mtu ambaye amechoka.
Amen.
Amen.
Ukichoka, ukombozi unaanza pale.
Amen.
Kitu namba 1 ni kuchoka na hali. Kutoka hapo ukombozi inaanza kutoka pale. Nisomee Isaya 10:27.
Tasoma Isaya mlango ni wa 10:27. Tasoma nisome
Isaya 10:27.
10:27. Maandiko inasema, tena itakuwa katika siku hiyo
Tena itakuwa katika siku hii ya leo,
mzigo wake utaondoka mabegani mwako
mzigo wako utaondoka mabegani mwako
na nira yake
na nira yake shingoni mwako,
shingoni mwako, nayo nira
nayo nira
itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Ndiko imetuambia kwamba itakuwa nira ambayo umewekewa, utakapochoka nayo, Nimechoka, itavunjika. Itavunjika kupitia kwa nini? Itavunjika kupitia kwa maombi. Haleluya. Kupitia kwa maombi kila nira inavunjika.
Amen.
Itavunjika kupitia kwa nguvu za Mungu.
Amen.
Haleluya. Itavunjika kupitia kwa nguvu za Mungu. Itavunjika kupitia kwa mafuta. Haleluya. Na itavunjika kwa imani. Pigia Yesu makofi. Nira inavunjwa na maombi. Nira inavunjwa na nguvu za Bwana. Nira inavunjwa na mafuta. Na nira inavunjwa kwa imani.
Amen. Amen.
Ninatangaza siku ya leo kuna watu ambao nira zao zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikimaliza nitasema ya kwamba pointi ya mwisho, it is your season of freedom.
Amen.
Ni season yako ama ni muda wako wa kukombolewa.
Mm.
Kwa sababu Mungu anapopeana neno kama hii, anapeana ili wewe usikae katika nira. Anapeana ili ukaielewe na uchoke na kubebanisha manira na utangaze nimechoka. Lazima uniondokee wewe nira ya hii na hii na hii.
Amen.
Mpendwa, isiyojua kama dhambi ni nira.
Ni nira kubwa tena ya kifo.
Haleluya.
Mm.
Dhambi ni nira kubwa.
Mm.
Kifuata vizuri utapata ya kwamba wale watu ambao walipata ule anga wakasema kutoka siku ya leo nimeokoka na nitasimama, huyo mtu mpaka siku ya leo amesimama.
Amen.
Lakini yule mtu aliokoka na bado hajawahi maanisha, bado nira imemfunga.
Hallelujah.
Lakini wakati utachoka, maandiko imesema ya kwamba wakati utachoka na dhambi fulani utavunja nira. Wakati utachoka na kubebanisha utavunja nira.
Yes. Vunjika kwa jina la Yesu.
Kuna watu wamevunja nira za kubeba watu.
Mm.
Wewe wakuye ikala unoete.
Mm-hmm.
Nye kwanza ngania mbikie na hivi muno.
Mm-hmm.
Tiendao lilikanwa angania. Umebeba mpaka siku ya leo.
Mm-hmm.
Siku ya leo nakutangazia kwamba mkombozi ako hapa.
Yes. Yes.
Anasema ya kwamba ako tayari kukuondolea kila nira ambayo ni tishio katika maisha yako.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just like Esau, kama vile Esau alifanya.
Hey.
Kuna wakati na ndio huu.
Amen.
Sema there is a moment and it is this.
There is a moment that it is
Kuna wakati na ndio huu.
Wakati ndio
Kuna wakati na ndio sasa. Kuna wakati na ndio sasa.
wakati kuna wakati.
Ya kwamba chain must be broken.
Yes. Yes.
Lazima ikavunjwe nira yoyote ambayo imekufunga siku ya leo.
Hey.
Haleluya. Na siku ndio ya leo ya kwamba kila malango lazima ikafunguke, na ya kwamba kila operation, kila kuvinyiliwa lazima kukakuondoke.
Yes. Amen. Amen.
Lazima kukafike mwisho siku ya leo.
Amen.
Nasema lazima ukafike mwisho siku ya leo.
Amen.
Nasema lazima ukafike mwisho siku ya leo.
Amen.
Lazima ukafike mwisho siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unakaa ukiwa tayari rohoni.
Mm.
Sijui naongea na nani ako rohoni kama mimi, ambaye anasema ya kwamba hii hali imenichosha.
Mm.
Mimi nimefinyiliwa na hii dhambi. Nilijaribu kufanya hivi nisimame, nilishindwa. Ninajaribu na achanga, nimeacha najipata nimerudia. Choka mpendwa.
Mm.
Choka na kubeba.
Yes.
Choka na kufanya.
Yes.
Choka na kuenda hapo.
Yes.
Choka na hiyo urafiki.
Yes.
Choka na hiyo company.
Yes.
Choka na hizo njia.
Yes.
Choka na hao watu.
Yes.
Choka na hiyo masikini.
Yes.
Choka na hiyo shida.
Yes.
Tangaza umechoka.
Ah.
Na ukichoka utadeclare kama mimi.
I declare.
Every yoke, every yoke is broken.
Yes. Every rock.
Kila soki yote imevunjika.
Yes.
Kila soki yote imevunjika. Kila nira yote imevunjika.
Inavunjika.
Kila nira yote imevunjika.
Vunjika.
Nataka kuona watu wanavunja nira ambazo
Inavunjika. Yeah.
Nimeendelea, nimekaa, nimekaa, sisongangi. Ni nira mpendwa. Nimekaa mahali pamoja, sisongi. Nikienda step moja, isoki inanirudisha na nyuma kwa sababu nimefungwa.
Yes.
Mtu ambaye amefungwa hana freedom.
Ana.
Saa hii ukiweka ng'ombe mbili na uweke ile isoki, utapata hizo ng'ombe haziwezi toka mahali ziko, haziwezi zikimbia, haziwezi fanya chochote. Kile inafanya ni ile unaiambia fanya. Na hivyo ndivyo mtumwa anakuwa. Ukifungwa, ukiwekelewa hiyo, ujue umebebeshwa mizigo, umebebeshwa mashida, umebebeshwa madhina.
Yes.
Lazima uchoke na hiyo madhina na useme mimi nimeondoa, nimeiondokea, hata kama itachukua nini, ninaivunja.
Unatoka. Yes. Naiondokea. Yes. Yes.
Hata kama utavunja wite wembae
Hallelujah. Yandauka yoke.
kana wezi wate awezi wite wase mamusi masebe mundu wawe ndiye koro na mbaito.
Ona polisi.
Usitake kujua, vunja uone Mungu.
Hallelujah.
Sema utakaa kama wao, hautakaa kama wao.
Yes. Nitakaa.
Kataa kukaa kama wao, kataa kutembea kama wao, kataa kuishi kama wao, kataa kufanya kama wao, kataa, kataa, kataa.
Nimekataa. Kataa. Nimekataa. Nimekataa. Kwa jina la Yesu.
Na kwa sababu siku ya leo kuna watu watainuka kutoka vipimo vyao, zile wamewekewa na masoke, zile wamewekewa na nira.
Yes. Oh yes.
Kuna watu wanaondoka kwa hizo vipimo, kuna watu wanaenda viwango vingine, kuna watu wana raise to other levels, kuna watu wanaenda viwango vingine in the name of Jesus.
Yes. Unaondoka. Yes. Yes. Wango vingine kwa jina la Yesu.
Oh, mazaka yanda na mazika. Oh my God.
Hallelujah. Yes.
Yeshekerere mazika tara mazika.
Yes. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Na mimi nataka kutangazia ya kwamba yule ambaye ako tayari, yule ambaye ako tayari, kuna watu wanaingia into new season.
Yes. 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 Yes.
Kuna watu wanaingia katika season mpya ya maisha yao.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wanatoka katika hali zao na kuingia katika season mpya kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. Yes. In the name of Jesus.
Natangaza kuna watu wataingia katika season mpya in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Na nikimalizia,
Yes.
kila nira ambayo uko nayo, shika nira yako, shika hapa.
Amen.
Nira inawekangwa hapa. Haleluya. Shika hiyo mabega yako, mahali umebebeshwa. Hapa hakuna mtu hajabebeshwa. Haleluya. Kila mtu ako na nira amebebeshwa. Kuna nira ya dhambi, kuna nira ya maeneo, kuna nira ya mapepo, kuna nira ya maroho, kuna nira ya uchawi, kuna nira ya aina tofauti tofauti. Tangaza kwa jina la Yesu, tangaza, tangaza.
Jina la Yesu.
Nataka utangaze, nataka utangaze. Uiambie kwamba wewe nira sio permanent. Tangazia hiyo nira uiambie, we nira we, si ati we permanent. No nginya ume, no nginya ume. Lazima ukaondoke. Tangazia hiyo nira, lazima ikaondoke mabegani mwako. Itangazie, it is not permanent in you. Lazima ikaondoke katika raka mazika taraba. Nataka kuona watu ambao wanasema hii nira nimechoka, hii nira nimechoka, na sasa nataka kuiondoa. Nataka kuona watu deep in spirit wako tayari kuondoa nira ambazo zimewasumbua, ambazo zimewasumbua kwa jina la Yesu, ambazo wanasema nimechoka, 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 nimechoka. Wakati Esau alichoka, hakung'ang'ana tena, alichukua uongozi. Natangaza kuna watu wanaenda kuchukua uongozi kupitia kwa kuchoka kubeba nira. Kuna watu wanaenda viwango kupitia kwa kuchoka kubeba nira. Kuna watu wanaenda maeneo tofauti kupitia kuchoka kubeba nira. In the name of Jesus. Hallelujah. Wacha nikwambie, ukombozi wako unaanza.
Amen.
Ukombozi wako unaanza wakati ina trigger in your mind, nimechoka.
Hallelujah. Yes.
Wakati umesikia kuna signal rohoni, umechoka.
Yes. Yes.
Taka kuona mtu ako na signal ya rohoni, signal ya rohoni, unasema hii hali mimi nimechoka nayo.
Oh yes. Yes.
Taka nione watu wanasema ya kwamba nimechoka na hali ya watoto wangu, nimechoka na hali ya familia yangu, nimechoka na hali ya ndoa yangu, nimechoka na hali ya mapato yangu, nimechoka na hali ya baraka zangu.
Yeah.
Nikijaribu haikue, haileti, haingiani. Tangaza, lazima hiyo nira ikavunjike kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na kutoka hapo, Ninatangaza your freedom.
Amen.